Ili isichezwe, maana yake kama Simba anapangua mitego hivi, anaona ni wazi kabisa hii mechi inaenda kufa mimi, lakini mitego ile inapanguka na mechi inagairishwa kwa siku hiyo ambayo imepangwa siku ya mechi.
Unajua huwezi kushindana na Mwenyezi Mungu cha kwanza. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu na ndio mtu anayeamua kila kitu anachokitaka kiwe kinakuwa. Mvua zinasababishwa na Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukaongelea upande huo ulioongelea wewe kwamba Simba ndo anapangua, ila tunakosa kuangalia upande mwingine kwamba Mungu ndo ameamua mvua inyeshe. Na kitu chengine, uwanja tulioenda kuutumia ndo uwanja mbovu. Kama kungekuwa mvua imenyesha na uwanja uko salama, inamaanisha ule mchezo ulikuwa unachezwa ile siku. Ila kwa sababu ya mvua na miundombinu yao ya uwanja ilikuwa sio bora sana, ndio umesababisha mchezo fanya nini? Usichezwe. Kwa hayo mambo mengine siwezi kuyaongelea sana kwa sababu sina imani hiyo. Mimi kama mimi sina imani hiyo. Ila tukiangalia mvua ndio imesababisha mechi isichezwe kwa mara ya pili. Hii mechi inaahirishwa kwa mara ya pili kweli. Ni kama vile bado Mungu hajaamua hawa watu wawili wakutane, TRA na Simba.
Umesikia kauli ya waziri wa michezo Mheshimiwa Paul Makonda akizungumza swala zima la kumwaga mwaga maji viwanjani, maana Simba ndio inaonekana timu ambayo inaongoza viongozi wake kumwaga mwaga maji kwenye uwanja, kwenye nyasi za uwanja, kuanzia uwanja wa Taifa ukirudi uwanja wa Karume pale Zanzibar New Amaan, vile juzi umeonekana uwanja ukimwagiwa maji na hatimaye wanasema nyasi huwaga zinakufa zinapomwagiwa maji ambayo sio rasmi.
Kiongozi nimemsikiliza alichokiongea na nimemuelewa, ila hakutaja timu, ila baadhi ya watu wa pembeni wake walivyokuwa wamekaa ndo walikuwa wanataja Yanga Yanga, na ushahidi wa hiyo clip niko nayo, na mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo ya mpira, nilishare pia, kwa hiyo niko nayo. Kiongozi aliongea kwamba uwanja wa Mkapa kuna timu ambayo siwezi kuitaja ilienda kufukia kitu ndani ya uwanja, imesababisha bakteria kuharibu miundombinu ya uwanja wetu, yani nyasi zetu, ila haikutajwa timu, ila baadhi ya watu wa pembeni waliokaa ndo wakawa wanataja Yanga Yanga, hawakutaja Simba. Tuje kwenye swala la maji ya kumwagia maji uwanja, mimi nina uhakika kwamba Yanga ndo alianzisha hii tabia, na ukitaka ushahidi naweza nikakupatia pia. Alikuwa nahisi kama sio Tuisila Kisinda na Dickson Job. Hiyo clip niko nayo, Tuisila Kisinda na Dickson Job walienda mpaka kwenye kibendera cha kona wakamwagia maji uwanja, wakatoka wakaenda bendera jingine wakamwagia maji uwanja. Kwa hiyo hata Simba akiwa anamwagiwa maji uwanja sio kwamba ni mwanzilishi, ni sawasawa na mtoto aliyomuona baba yake anafanya kitu naye anaiga tu. Kwa hiyo tusimmezeshe sana Simba ndo mwenye makosa. Wako watu ambao wameanzisha hizo tamaduni na zinaendelea. Lakini kwa kauli nilomsikiliza, nilomsikia kiongozi alichokiongea kwamba anapigia marufuku na hataki kuona tena hivi vitendo vinafanya nini? Vinafanyika, vitendo vya kishirikina. Mpira sisi hatuwezi kuweka kwenye njia ya ushirikina. Ushirikina hauchezi mpira. Ila wanaoamini ushirikina wenyewe wameona na wameona uharibifu wa hivyo vitu ambavyo vinafanyika. Siwezi kuitaja ni Simba, siwezi kuitaja ni Yanga, ila mpira hauko kwenye ushirikina. Mpira ni kitu ambacho kimejisimamia chocho kama chocho. Ushirikina hauchezi mpira basi.
Kituo kinachofuata tumzungumzie Dar es Salaam Africans ambaye anacheza hii leo. Anacheza na anashuka dimbani dhidi ya mwenyeji akiwa ni Azam FC kwenye uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Yanga anatamani kuendelea kujikita kileleni kumwacha Azam kwa pointi 11 huku nyinyi akiwa amewacha kwa alama ya gepu la pointi 5, maana yake kama atashinda itakuwa ni 8.
Kwanza nitoe tahadhari kubwa sana. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Azam ni mti wao wa uani, wanatikisa, wanachukua matunda wanakula. Inaweza ikawa hivyo wakiingia kwa heshima ndani ya uwanja, wakiiheshimu Azam. Ila pia inaweza ikawabadilikia kibano kama wakiingia kwa dharau wanazoziendeleza, ikawapalia mechi. Yanga ana uwezo mkubwa na quality kubwa, Azam ana uwezo mkubwa na quality kubwa, ila hauwezi kubadili ukubwa wa Yanga na Azam kwa kuongopa. Yanga ni kubwa kuliko Azam. Yaani huu ukweli ndio uko hivyo. Wakiingia kwa kuheshimu Azam wanaweza wakapata matokeo mazuri sana, ila wakiingia kwa dharau ya kuwadharau Azam, lolote linaweza likawatokea Yanga. Yaani kwenye hiyo mechi siwezi kutabiri kwamba Yanga atafungwa ama Azam atafungwa, kwa sababu wote ni watu ambao wana quality of player, wana formation zao zote ziko sawa, ila tu kunahitaji heshima kwenye huo mchezo. Mmoja ambaye akikosa heshima kwenye huo mchezo anaweza akachafuka vibaya sana. Yani kwenye hiyo mechi inaweza ikatoka hata magoli mengi kama kuna mmoja ambaye hatomheshimu mwenzie.
Matamanio yako ni yapi? Maana Yanga akishinda anakuacha kwa alama 8 Na Azam FC akishinda maana yake gepu linazidi kupungua zidi yako wewe.
Yaani mimi naweza nikasema kwamba hakuna shabiki yoyote wa Simba anaweza kumwombea mazuri Yanga. Hakuna. Ukimwona shabiki wa Simba anamuombea mazuri Yanga ama shabiki wa Yanga anamuombea mazuri Simba ni unafiki. Mimi hata Azam akinizidi pointi ngapi, mimi najua naenda kuzifinyia wapi. Yaani Yanga mimi kama mimi moyoni mwangu natamani afungwe. Mimi natamani Azam ashinde. Amna hata sare nzuri kwangu.
Lakini quality kubwa ya Yanga ndo kama inawachanganya Simba.
Ukisema quality kubwa ya Yanga na kuchanganya Simba unakuwa unakosea. Mimi siwezi kuchanganyikiwa kwa sababu mimi sichezi na Yanga. Anayecheza na Yanga ni Azam. Alafu Azam mwenyewe quality yake ya sasa hivi ni quality kubwa pia. Anawacheza, ana professional players sasa hivi. Azam sio Azam yule tulikuwa tunamkanyaga sisi tunavyotaka tu. Kwa hiyo mimi ndo kama nilivyosema, Yanga aingie kwa nidhamu kusema kwamba anaenda kucheza na timu ambayo imejipata na ina ukubwa. Akiingia kwa dharau kusema kwamba huu ni mtu wangu wa uani na tikisa naenda kuchukua matunda na kula, inaweza ikambadilikia pia ikampalia hiyo mechi. Sahihi kabisa, inaweza ikampalia hiyo mechi. Kama hatoingia na heshima, inaweza ikampalia hiyo mechi.
Kocha wa Azam ameonekana akilalamika akisema kwamba wanapoenda kucheza na Simba na Yanga mechi inakuwa Benjamin Mkapa, ili hali wao wanao uwanja wao wa Chamazi, tena uwanja unaruhusu kuchezewa kila aina ya mechi.
Iko hivi, siku zote mimi naweza nikasema kwamba kocha wa Yanga akiwa analalamika na kocha wa Azam akiwa analalamika, sijajua analalamika nini, kwa sababu hii mechi inavyoonyesha kwamba yeye ndio yuko nyumbani. Kwa maana hiyo alikuwa na uwezo wa kushawishi viongozi wake mechi ichezewe wapi, si ndio? Alikuwa na uwezo wa kuwashawishi, si ndio? Sawa, kama walikaa wakaamua mechi ipelekwe Benjamin Mkapa ama ipelekwe wapi ama ipelekwe wapi, hayo ni maamuzi yao wao. Kwa hiyo anachokilalamikia sijajua hapo analalamikia nani, kwa sababu uamuzi ulikuwa wa kwao. Mtu wa nyumbani ana haki ya kuchagua uwanja ambao anaona huu ni sahihi kucheza mechi yangu fulani, si ndio? Ndo kanuni ninavyoongelea pia, si ndio? Sasa kama wao wenyewe ndo mechi yao ya nyumbani na wamehamishwa uwanja wa nyumbani kwao, inamaanisha wao wenyewe walikaa wakaamua kwamba uwanja huu tusiutumie, tutumie uwanja fulani. Hamna lawama zozote alitakiwa azitoe hapo, au labda tu anaweka mind game. Unajua kwenye mpira mind game ziko. Anaweza kawa anaongelea kama kile kitu akitaki, kumbe ndo furaha yake.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.